Zuchu ameanza kujirudisha taratibu kabisa kwa Diamond Platnumz na ni tofauti kabisa na mwanzoni kipindi kile ambacho wameachana mwezi wa pili. Ilikuwa ni ngumu sana kuona Zuchu amefanya chochote au amefanya jambo lolote ambalo linamhusu Diamond Platnumz. Hii ilipelekea watu wengi kujiuliza huenda ni kosa kubwa sana ambalo Diamond Platnumz alimfanyia Zuchu, kwa sababu Zuchu hakutaka kabisa kusikia chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Na sisi tulishangazwa sana baada tu ya Zuchu kutoa wimbo wake wa Napambana. Msanii Diamond Platnumz moja kwa moja aliposti ule wimbo wa Zuchu na kuonesha support kwa Zuchu kwamba watu wakautazame ule wimbo, lakini pale chini tunaona Zuchu hakucomment chochote na kuongea chochote wala hasante kwa Diamond Platnumz hakuitoa. Hii ikapelekea sisi tuamini kwamba kuna uadui mkubwa sana kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini this time nakuja na taarifa njema kabisa inayomhusu Zuchu kujirudi vizuri kabisa kwa Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza tangu waachane, Zuchu amefanya hili jambo kwa Diamond Platnumz, na sisi mashabiki ambao tunapenda mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, basi hapa leo roho zetu kidogo zimesuhuzika baada tu ya kumwona Zuchu amefanya hivi kwa Diamond Platnumz. Zuchu kamwe ataendelea kumpenda Diamond Platnumz siku zote kwa sababu ni mtu ambaye amemsaidia sana, lakini pia kuna vitu ambavyo amevipata kwa Diamond Platnumz ni ngumu sana kupata kwa mwanaume mwingine. Hivyo itakuwa ni ngumu sana kumsahau kabisa Diamond Platnumz, kama vile ambavyo alikuwa anajitahidi sana kumsahau, lakini imekuwa ngumu. Lakini tangu Tanasha aondoke siku ya juzi, Zuchu ameanza kujirudi kabisa kwa Diamond Platnumz taratibu, na hili jambo tunafurahia kuona kwamba Zuchu sasa hivi hatimaye furaha yake inaanza kurudi. Kipindi ambacho Tanasha kwa Tanzania, Zuchu furaha yake kidogo ilikuwa imepungua. Sasa leo hii kupitia Instagram account ya Zuchu ameposti listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa kupitia mtandao wa YouTube, na pale amemposti Diamond Platnumz akiwa mtu wa kwanza. Hili jambo watu wengi wamefurahia kusema kwamba hatimaye wanaona jina la Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Zuchu, kwa sababu angekuwa na kisirani naye basi angelikata hilo jina ili lisionekane, lakini kwa sababu amemsamehe na sasa hivi mambo yao huenda yakawa vizuri kabisa, basi Zuchu ameposti jina la Diamond Platnumz kwenye hiyo listi ya wasanii wanaofanya vizuri kabisa katika mtandao wa YouTube. Wa kwanza alikuwa Diamond Platnumz, lakini pia wa pili pale tunamuona Zuchu. Hivyo ni baba na mama wako kwenye listi namba 1 pamoja na namba 2. Mke na mume wapo kwenye listi hii, mpenzi na mpenzi wake wapo kwenye listi hii. Basi tunafurahia sana kuona hili kwamba wa kwanza ni Diamond Platnumz, wa pili ni Zuchu, na hapo kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Rayvanny pamoja na watu wengine, lakini hapa wanaongoza Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hili jambo kiukweli kabisa watu wanasema kwamba imagine watu hawa wangekuwa ni mtu na mke wake na wanafanya vitu vizuri kabisa katika jamii. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana wamefurahishwa na zaidi zaidi ni kitendo cha Zuchu kuposti jina la Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram, ndio jambo ambalo limetufurahisha watu wengi sana. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kuposti jina la Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza, wakati siku za nyuma hapa walipoachana ilikuwa ni ngumu sana kumhusisha Diamond Platnumz kwenye jambo lolote lile. Hata hapa angekuwa ameshamkata tayari, kwa sababu sasa hivi mambo yao yapo shwari kabisa. Zuchu ameona isiwe kesi na amemposti Diamond Platnumz. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.